Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Niambie ustazi.
Sawa.
Ustazi, mbona unaona kama mwenye mawazo?
Huyu mimi ni ndugu yangu ujue. Chochote kile kinachonikabili mimi katika maisha yangu, wewe unapaswa kujua. Na mimi siwezi kuficha mtu kaa wewe Mike. Kwa Mike kuweza kuficha. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kuingia kwenye janga hili la madawa ya kulevya, mimi sikupenda, lakini tu nimejikuta Mike, nimejikuta mlevi kupindukia, na maisha yangu yamekuwa kama kivuli ambacho cha kudanganya walimwengu. Maisha yangu yamekuwa kama igizo ya kuwadanganya walimwengu. Mike,
Ustazi, tatizo ni nini mpaka inafika unalia kiasi hicho? Mimi sijakuzoea hivyo.
ni kweli, ni kweli Mike.
Hebu nenda moja kwa moja kwenye point. Tatizo nini?
Tatizo nimejificha sana Mike, ili mradi mke wangu unavyoishi naye asiweze kujua nini mimi ninachokifanya. Lakini imefikia mahala kwamba mke wangu amejua kuwa mimi ni mtumiaji wa madawa ya kulevya Mike.
Unasema nini ustazi? Okay.
Ameweza kuona madawa ya kulevya ninayotumia Mike. Kwa hiyo alichokiamua kuchukua kila kilichokuwa chake, na mpaka mtoto wangu Shabani ameamua kuondoka naye.
Ustazi, wewe ni ndugu yangu, yule ni mtoto wangu. Kuku wako manati ya nini? Ya nini uumize kichwa kwa tunajua mimi ndugu yako nipo. Mimi najua namna kuweza kuzungumza naye yule. Yule ni mtoto wangu, namjua A to Z. Hupaswi kuumiza kichwa kiasi hicho. Inafika wakati mtoto wa kiume analia. Najua unampenda mke wako, unampenda mtoto wako. Hivyo basi, mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu kuhakikisha yule anarudi mkononi mwako. Kwa hata isikuumize kichwa. Inafika wakati mtoto wa kiume unalia.
Mike, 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 hujui nini usemacho Mike. Mike, Najaribu kuzuia, unajua nafikia mahala Mike, najaribu kuzuia nafsi yangu Mike, lakini
Okay. Ustazi, umeshalifikisha kwangu. Mimi sitojisikia vizuri wala sitojisikia vyema kuona ndugu yangu wa damu unatoa machozi mbele yangu. Najua jinsi gani unaumia juu ya mke wako, jinsi gani unaumia juu ya mwanao. Na mimi kama baba yake, na mimi kama ndugu yako wa karibu, mtu wangu wa karibu, siwezi kuacha kwa kwenye hali hiyo. Ustazi, niamini mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, na haya yote yatakwisha. Nitajihakikishia mke wako anarudi mikononi mwako. Niamini ustazi.
nisikilize Mike, nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe hujui kitu Mike, ila jitahidi ujue, ipo siku moja jitahidi na wewe uwe na familia, alafu utaona maumivu. Mkeo siku akiondoka ni sawasawa na mtu ambaye alichukua maji ya moto akaja akakumwagia ghafla. Mike, sijui wewe utajisikiaje? Lazima ujisikie vibaya Mike. Mimi familia yangu naipenda, mke wangu mimi nampenda pamoja na mtoto wangu Mike, ndio maana najikuta mpweke.
Basi, basi. Basi ustazi, najua jinsi gani unavyoumia na imediriki kutoa machozi mbele yangu. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha Kulusuma anarudi mikononi mwako. Naomba niamini ustazi,
Sawa, hamna shida.
nitajitahidi.
Ipo.
Sawa. Jikaze mtoto wa kiume.
Namna zako.
Piga mambo yetu haya.
Eh bwana, karibu bwana.
Sawa sawa.
Mwili ujenge na matofali.
Mimi naona
Lazima ule mwili matofali. Eh? Mwili ujenge na matofali shaka.
na mimi naona.
Ah, bwana hiyo sio sehemu ya kukaa. Kuchukua mizigo yetu. Eh?
Sasa hii sehemu mimi naona sio nzuri kwetu.
Hii sehemu sio kukaa. Eh? Wewe inabidi uende. Unajua bwana njaa ndio inatuponza hapa, eh? Mpaka tunataka kwa mstari.
Sawa sawa.
Bibie. Bibie. Hebu njoo mara moja ukae hapa. Ah? Karibu. Usiogope. Eh? Mbona unakuwa mboga mboga? Poa. Hili vazi tu ni kijana bwana. Eh? Ah? Nakuhitaji wewe wangu.
Unasemaje?
Tayari uko umeingia kwenye moyo wangu. Nakuhitaji wewe wangu.
Yaani nimejua nimeitwa na mtu mwenye akili zake, umevaa kanzu, unajiheshimu, baba mwenye akili zake kwamba anaweza akaniita hapa akanishauri kitu cha maana. Unakuja hapo unaniita unaniita unanipenda. Kila mwanamke anayekuja unajua kwamba anatafuta wanaume, si ndio?
Bibie kupendwa si mpaka ujulikane. Nilivyokuona ndio tayari nishakuona.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Si kila mwanamke unayemuona unajua anataka wanaume, sawa? Mimi hapa nimekuja kula, sawa? Sijaja kuja kutafuta mabwana.
Eh?
Babu mmoja mtu mzima wote umevaa kanzu, nikajua una adabu zako, una heshima zako, kumbe Mungu hapo.
Kanzu vazi la joto tu hili. Eh? Islamu ina joto tu kanzu.
Na usizoe tu kuwajua.
Pumbavu mmoja wewe.
Na bwana Habibi vipi?
Ah, bwana salama.
Bwana vipi? Maana yule binti sasa hivi kwenye gari pale. Nimeona kuna mtafaruku pale kidogo.
Ah, binti yule hamna shida, mimi nilimuona hapa, nikamuita tu nikamuuliza, bwana, mbona bibi wewe una yumba yumba hapa, kuna nani unamsubiri?
Basi bwana mimi nimeona asiye vyema, nimemchukua kwenye gari. Kwa hiyo vipi bwana? Ndio.
Haya, ruksa wewe, jana habari zako bwana eh?
Bwana nikasema ngoja nije niulize kwanza.
Hapana, wewe pita tu pale pale ile.
Asante.
Hapa unafanya nini?
Nimekuja tu.
Umekuja kufanya nini hapa? Hapa ndo madrasa.
Kwani na wewe umekuja kufanya nini hapa?
Mimi ustazi mwanaume mwenzangu. Hakuna chochote kitachotokea. Ustazi wa kiume, wewe wa kike. Umekuja kufanya nini?
Sasa nimekuja tu na mimi sio ustazi wangu.
Alafu wewe, hiyo michezo unaoleta hiyo. Hiyo michezo unaoleta hiyo. Sasa wewe ustazi wako ndio uje nyumbani. Wewe si uliaga unaenda madrasa, hapa ndo madrasa.
Sasa kaka, si nimekwambia akaja kunifundisha.
Ah, kwa kufundishia hapa. Juzuu iko wapi?
Ndipo ndani kasema kesho nakuja nayo.
Juzuu iko ndani. Yaani juzuu iko ndani, wewe uko hapa. Hivi wewe dada kwani unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje kwanza mimi?
Ila kaka, ujue mimi sipendi hiyo mipaka unaniwekea. Yaani wewe sijui unatakaje? Kwa hiyo unataka sehemu hii niende, hii sehemu nisiende. Kweli jamani, hiyo sio haki bwana.
Kwa mimi nakutishia.
Kwa mimi sina haki jamani.
Haki ndio kuja kwa mwanaume.
Kwa sikaja kanifundisha tu jamani.
Ah, juzu iko wapi?
Ndipo ndani.
Kwa hiyo unaondoka juzu umeacha ndani. Mafunzo hayo. Hebu nenda bwana hapo, usinichanganye mimi.
Ndio na yeye.
Nenda kumwangalia kikomo chake kama kifuu cha dafu. Ah, nawe dadangu kafanya nini hapa?
Ah, Amada. Amada, sio vizuri hivyo. Kinachotakiwa Amada sio kunipauzia sauti kali namna hiyo, alafu kuwa yule wewe yule ni nduguyo, sio kumtolea sauti ya ukali namna ile, na wala haipendezi. Alafu na kitu kimoja nilichokuwa nataka nikwambie hapa, mimi ni nyumbani kwangu. Unapotoa sauti ya namna hiyo, mimi naishi na watu hapa, wanaweza wakajua kuwa kuna ugomvi, alafu ukaja kunijazia nzi bure.
Huyo unajifanya mtu wa Mungu sana na kati wewe ni kama shetani hapa, shetani hapa, wewe hapa, unafanana naye. Hivyo unachukuliaje? Mbona unajifanya Firauni sana wewe? Astaghfirullah, unampigia rai wewe na kati Firauni mkubwa wewe. Uje nikimuona tena dadangu hapa ndani, nitachokufanya. Sio, unanielewa vizuri? Sio unasema astaghfirullah hapo unafanya Firauni. Wewe dadangu kaja kufanya nini hapa nyumbani?
Haya bwana, mimi niko ndani.
Toka huko, potelea huko. Mimi mambo hayo si mahindi wala nini yani. Tena siku nyingine nikikuta hapa dadangu nitachokufanya hii nyumba yote navunja hii. Alafu nachukua matofali naenda kuweka jikoni.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.